Hii ni Simamia TV na Simamia.com na jina langu naitwa Uncle G, na katika siku ya leo niko katika maeneo ya Kinondoni na nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi ya Girl Guide Organization ambayo inapatikana katika manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Ninatamani kujua taasisi hiyo inahusika na nini na atatueleza yote hayo. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili uweze kujua Girl Guide Organization inahusika na mambo gani hasa. Karibu.
Naitwa Joyce Andrew, ni mkurugenzi wa taasisi ya Girl Guide Organization. Taasisi ya Girl Guide Organization inajishughulisha na mambo ya kupinga ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake na watoto. Taasisi hii inapatikana maeneo ya Magomeni Mapipa katika mtaa wa Tosheka. Nimeona nianzishe taasisi ya kupinga ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake na watoto kutokana na ongezeko la ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Basi nimeona ni vyema na mimi nikiwa kama mwanamke niweze kuwa na taasisi kama kisemeo. Tunapongelea ukatili, upo aina nyingi. Kwanza tukiangalia kwa wanawake, kuna ukatili, mwanamke anapopigwa ni ukatili. Mwanamke anapofanyiwa ubakaji ni ukatili. Mwanamke yani anapofanyiwa harassment zozote ni ukatili. Na mwanamke hata wengine mpaka wanauliwa, kukatwa viungo, wote ni aina ya ukatili. Lakini vile vile tukirudi kwa watoto, kwa sababu mtoto mwingine anaweza akafanyiwa ukatili, aidha kupigwa, mtoto mdogo kufanyishwa kazi, mtoto mdogo yani manyanyaso, mtoto mdogo kubakwa, mtoto mwingine mdogo hata kama wa kiume kulawitiwa. Kwa hiyo huo wote ni ukatili. Taasisi yetu inapambana, tunahakikisha tunatumia vitu mbalimbali, yani njia mbalimbali, kwa maana ya kwamba kuna makongamano, kuna wakati mwingine kutembelea vikundi vya wanawake wenyewe kuwapa elimu ya kupinga ukatili wa jinsia, lakini vile vile tunatumia vipeperushi, lakini vile vile tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia radio, tunatumia TV, yani Instagram na peji zingine kwa ajili ya kupinga ukatili wa jinsia. Utambulisho wetu kama serikali ni hivi: taasisi yetu inajulikana, imesajiliwa rasmi Dodoma katika Wizara ya Wanawake, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ina namba za usajili 1052 ndio namba yake ya usajili. Na katiba yetu ni hapa halali kabisa, mimi nikiwa kama mkurugenzi, hii ndio katiba yetu, lakini hii hapa ndio registration certificate, it means that ndio cheti cha usajili. Mafanikio ambayo tunayapata ni vile, kwa sababu kama taasisi tuna peji ambayo ina namba zetu za simu. Kwa hiyo sehemu nyingi wanapofanya ukatili tunapigiwa simu. Tukipigiwa simu, mimi nikiwa kama mkurugenzi naenda pale kwa ajili ya kupaza sauti. Lakini vile vile kwa kuwa tunapinga na ndoa za utotoni, tukisikia sehemu labda oh, kuna ndoa ya utotoni, basi nikipigiwa simu naenda naweka zuio. Lakini vile vile tunapinga sana watoto kupigwa majumbani, lakini vile vile tunapinga wanawake kupigwa. Kwa hiyo nikipata simu nahakikisha nafika ile eneo na kufanya zile jitihada ambazo nahakikisha kwamba yule mtu anakuwa katika mahala salama. Wakati mwingine napiga simu polisi, basi kwa sababu wanatufahamu tunashirikiana nao vizuri tu. Okay, kwa mtazamaji wa Simamia TV ambaye ananiangalia hapa sasa hivi, neno langu la mwisho au neno langu kwa jamii kwamba wananchi au wanajamii waache kabisa vitendo vya kuwafanyia ukatili wanawake na watoto, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza kafanya ukatili asijue kama huu ni ukatili. Mwanamke unakuta anapigwa, kwa hiyo vitendo kama hivyo vishapitwa na wakati. Mwanamume anampiga mwanamke, mwanamke hapigwi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaangalia Simamia TV ajue kwamba ukatili ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo tunatakiwa tu waweze kuelewa kwamba ukatili hautakiwi, hata na haki za binadamu ukatili ni kosa. Hii taasisi yetu tumesajili Tanzania nzima, kwa maana ya kwamba tunapoomba pesa ina maana tunaweza tukaombea labda mkoa wote ule, labda Bukoba, Morogoro, Mwanza. Yaani ninavyoongea Tanzania ina maana kwamba mkoa wote Tanzania bara sisi tunafanya kazi, kwa sababu tukiomba pesa kwamba tumelocate labda Arusha, tunaenda Arusha. Tumelocate maybe Bukoba, tunaenda Bukoba. Tumelocate Mwanza, tunaenda Mwanza. Kwa hiyo Tanzania nzima. Okay, nawakaribisha Tanzania yeyote ambaye ananiangalia hivi sasa katika taasisi yetu ya Girl Guide Organization kwa ajili ya kuungana nasi kwa kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi tunasema kwamba ukatili wa jinsia mwisho, na ndio maana tunapaza sauti.
Okay, mtazamaji, naamini vile ambavyo nimekuahidi umeweza kusikiliza Joyce ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Girl Guide Organization ameweza kueleza taasisi hii inahusika na mambo gani hasa, lakini unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili uendelee kupata vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana hapa. Kumbuka ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, si mwingine ni mtangazaji wako wa siku zote Uncle G, na nimehakikisha kwamba nafika hapa katika manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuzungumza tu na mkurugenzi huyo, na naamini umeweza kusikiliza kile ambacho amekizungumza. Kwa hiyo usikose pia vipindi mbalimbali ambavyo vitaendelea tukizungumza pia na mkurugenzi huyo wa taasisi ambayo nimekutajia hapo awali.